Louis mwenye Lights on Me EP ambayo imetoka siku za hivi karibuni na nyimbo 6, lakini nyimbo ambazo zimekuwa mtaani zikipigwa hata mimi nikipita huko nazisikia ni Kona pamoja na Hennessy. Atatupa kionjo kidogo, alafu tutapiga naye story nyingi sana kufahamu safari yake ya muziki kidogo. Tunafahamu amesainiwa na Legacy Record ya Marekani. Ilikuwaje na vitu vingine vingi. Louis, inakuwaje?
Kama kawa bro.
Karibu sana SamMisago TV.
Shukran bro.
Tupo kionjo cha Kona kidogo.
I believe in big cities like London, but I can still find no places like my own. Girls in these cities are so fine, yeah, but I can still find no places like my own. See the joy, the liquor, enjoy, delicious kitu mchongoma saa sita, nani anabisha? I live in Chicago, but I think of Malabo. Families in Soweto, but I work in Toronto. African mommy, your eyes on my mind. African motherland, oh in my mind. Sakama umelewa, kona, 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 kata kona. Yeah.
That's Louis, unafahamika kama Louis kama jina la kisanii. Mtu ambaye anataka kufahamu kwa majina yako kabisa, unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Louis Vincent Mbulu. Nimezaliwa Mbeya, Mbozi. That's it.
Safari ya muziki ya Louis ilianza vipi? Kwa sababu watu wengi ndio wanaanza kukufahamu mara baada ya kutoa Lights on Me EP yako. Safari ya muziki ya Louis ilikuwaje mpaka kukutana na record label kubwa ya Marekani na kuanza kufanya nao kazi pia?
Safari yangu haikuwa rahisi hata kidogo. Nilianza tangu mwaka 2009 kipindi niko form 2, kaja tukafanya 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 mpaka mwaka 2012 nikaja nikawa serious, nikafanya tena mpaka mwaka 2017 nikafanya tena 2021 tukafanya tena, and it's big. Yeah.
Kutoka form 2 ni safari ndefu kidogo, na nataka kufahamu nani ambaye aliendelea kumpa Louis moyo wa kusema kwamba fanya, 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 iko siku tu dunia itafahamu kuhusiana na hiki ambacho unakipigania sasa hivi.
Wanangu, the love ni wana. Yaani mimi napenda kusema kitu kimoja ni kwamba ukiweza kuishi vizuri na watu basi ujue kabisa una guarantee ya 99% kuweza kufanikiwa. Safari yote hiyo haikuwa peke yangu, nilikuwa katika management tofauti huko nyuma, wanangu, nimesaidiwa na wana, wana wasanii, wana ambao ni wa kawaida na ndugu. Yeah, so naweza nikasema kwamba it is something big.
Mbeya to Marekani. Unajua mtu anaweza kusema Louis alisafiri kwenda Marekani akakutana na Legacy au inakuwaje? Kutoka Mbeya mpaka kusainiwa na record label kubwa kama Legacy. Hebu zungumza pia kidogo hii, ulikutana nao vipi hawa watu?
Mbeya mimi nilizaliwa, nikaja Dar es Salaam 95, tangu 95 mpaka leo hii nipo Dar es Salaam. The way nilivyoweza kukutana na Legacy ilikuwa vile vile ni kwa wana. Yaani unajua unafanya mziki mpaka wanao wanasema bro, mimi natamani hata tuweke bondi gari ya mzee tukuinvestie. Naona kama mbona kama sasa hivi mbona kama unaimba sana alafu watu kama watu hawakuoni. Kwa naweza nikasema kwamba the love ya wana ndio imeweza kunikutanisha mimi na Legacy. Wanangu, producer wangu, my manager Victor Kweka. Kwa naweza nikasema yeah, it's a blessing kwa wana sana sana.
Huenda Louis angekuwa ni msanii mkubwa 2017 kuja 2018, 2019, 20, hii ni 21. Lakini 2020 ndo tumeona ukubwa wa Louis. Nini ambacho kilikuwa kinakwamisha hapa katikati hasa za muziki kuweza kwenda sawa mpaka tumekuja kuona umetoa EP ndio dunia sasa imeanza kufahamu kuna msanii kama Louis?
Kichwa kinakamisha naweza nikasema ni watu hawa hawa kama ambao mmoja kuinvest sasa hivi ni Legacy. Unajua katika mziki sisi wasanii wachanga tunafanya mziki kwa mateso mengi sana. Unajua mbanga ni nyingi sana tunapitia, yani kiukweli ukichukua kila msanii ambaye yupo katika hayupo kwenye mainstream, msanii ambaye anachipukia sasa hivi, kila mtu atakupa historia yake. Unaweza na mwisho wa siku unaweza hata ukalia. Kwa naweza nikasema ni vingi sana ambavyo tunapitia, tuna sacrifice maisha yetu, muda wetu, hatulali usiku, tunafanya vitu vingine sometimes ambavyo vinaweza vikatupeleka hata jela kwa sababu tu ya muziki. So mimi naweza nikasema ni kwamba mambo tunayopitia ni mengi na vitu tunavyovifanya ni vingi sana ambavyo vinaumiza kichwa ukivifikiria, unaweza hata uka give up. So yeah brother.
Hongera kwa shughuli fulani vikubwa ya EP launch yako ambayo uliifanyia Mansion pale. Ilikuwa ni kitu kikubwa na ulihudhuriwa na watu tofauti tofauti.
Zungumza kidogo kuhusiana na mapokezi ya wale watu kwenye mziki wako, kwa sababu ndo wengi wanakufahamu wengine na vitu vingine kama hivyo. Walipokeaje ile
Nashukuru katika mwaliko tuliotoa, tumetoa kwa watu takriban 250 na wamekuja watu karibia wote. Watu ambao hawakuja wengine waliopata udhuru, wameelezea ni kwa nini walipata udhuru na wanajutia kwa nini hawakuja. So naweza nikasema kwamba ile siku ndo niliweza kudetermine kwamba huyu mtu ni mtu aina gani. Je, ni entertainer? Sababu kuimba tu haitoshi. Unaweza ukaimba wewe, lakini mwisho wa siku, je, do you entertain people? Ukisikiza EP yangu sasa, nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya sita, it's all about entertainment, vibes tofauti, unyamwezi mwingi. Kwa hiyo ile siku mimi nataka kuonesha watu kwamba, alafu sasa kitu kingine, ile siku mimi nimeweza ku unlock full potential yangu kwa uchache sana, kwamba yo, kwa sababu hata stage yenyewe mliona stage jinsi ilivyo, kwa stage ni kadogo. Imagine ingekuwa ni stage kubwa, imagine labda watu wangekuwa ni 2000, wale ni watu 250 nimetoa vibe ile, madansa wanapishana sana. Imagine sasa ningekuwa full package, you understand? So mimi naweza kusema kwamba nashukuru kila mtu aliyekuja siku ile, ilikuwa ni vibe na kila mtu amepokea vizuri. Bro wa kazi amenipost sana, anaongelea mpaka kesho ananipost. Yani watu ni wengi. Yeah.
nyimbo sita? Lakini ngoma mbili zimeonekana kwenda sana mtaani, lakini ngoma zote kwenye EP yako ni kali, kwa sababu nimezisikiza zote pia, lakini nikizunguka kwa around hizo ndo ambazo zinapigwa sana. Zungumza kwa nini Kona na Hennessy zimeonekana kwenda sana kuliko sawa na ngoma zingine.
Kona na Hennessy, ukiangalia Kona sasa hivi kuna vibe la mapiano, ndio muziki ambao una trend sana sana, especially South African vibe ambayo imekuja Tanzania, imekuja Afrika, yani kote. Sisemei kwa sababu ni nyimbo ambayo sisemei kwa sababu ni nyimbo ambayo labda sasa hivi ipo kwenye trend. Nasema ni kwamba ni nyimbo ambayo imekuwa utofauti kwa sababu tumesikiza mapiano nyingi, mtu anaimba mistari minne anaacha beat inaenda yenyewe, mistari mitatu beat inapiga yenyewe, lakini mimi nikasema hapana, nikiimba hivyo cheza utofauti wa aina yoyote, ngoja niimbe mwanzo mwisho, niweke message ndani na message ikakaa. So it was a killer vibe. Tukuzungumzia Hennessy, Hennessy nyimbo moja ambayo nilikaa mwenyewe studio. Of course mimi napenda kujirekodi mwenyewe. Mimi I compose my own music, najirekodi mwenyewe na mix mwenyewe sauti zangu, sitengenezi beat. Napenda kukaa mwenyewe studio. Hennessy itengeneza katika mazingira ambayo kwanza nilikuwa nimechoka sana, nikasema ngoja nipige freestyle ya kitu, nikashangaa tunaanza kuimba Shima Hennessy, Shima Hennessy, Hennessy, Shima Hennessy. Nikaona mbona kama ni jambo. Nikalipanga, nikaachana. Kama wiki ikapita nikairudia tena. Nikuja kuleta demo kwa watu, watu wakapagawa naye. Watu kupaga, nikaona aha, okay, nikaiweka Hennessy. Nyimbo nyingine hizi sawa unaniuliza Lost, leo, hizi nyimbo ni kwa ajili ya Watanzania. Muda kuna nyimbo za harusi, kuna nyimbo za wale madada zetu ambao wanakumbwa na maisha, wanetu ambao mapenzi yanawaumiza sana, kubembelezana, watu mwambao. Sijamwacha mtu kwenye EP for real. Yeah.
What's so special kwa mtu kama producer S2kizzy ambaye ameonekana kuhusika kwa asilimia kubwa kwenye EP? Ni ngoma kama moja tu hivi ndio ambayo imefanywa na producer mwingine.
S2kizzy ni mwanangu. Chemistry tulionayo, umbali tuliotoka, ni mtu pekee ambaye nikimwambia mwanangu nataka unyamwezi, na mtu ananielewa. Maproducer wengine wapo ambao wanafanya unyamwezi hata zaidi ya S2kizzy, lakini mimi kikubwa naangalia ni chemistry. Ni mtu ambaye anasema, mimi sitaki, tukagombana hapo, tukabishana, and still akafanya kitu. Producer mwingine anaweza kukabishana naye hapo, akafunga laptop akamwambia bana bro, umeshaharibu vibe zangu. Kumbe mtu hujui kwamba muziki ni mood za ku rise and fall. Yaani mood inaweza ika rise hapo ika fall, ika rise tena. Kwa naweza nikasema Zombie. Yeah, my day one.
Nampa hongera za nguvu sana, lakini mtaani kuna story. Wimbo wako wa Hennessy, wa Kona unafananishwa kidogo na baadhi ya vionjo na wimbo mkubwa ambao ulitoka siku za hivi karibuni pia wa Focalistic na Davido. Hebu zungumza hii kama msanii, wewe ndio kitu ambacho ulikuwa unakitaka au kilitokea nini?
First of all naweza nikasema kwamba mimi Kona nimeitengeneza kabla hata nisisikie hiyo nyimbo. You understand? Nilikuwa na idea kichwani. Nikapeleka beat yangu ya tofauti na the way ninavyoiona mimi. Zombie akakaa chini katika perspective zake za kiproducer akanipa ile beat, of which inaweza ikawa inafanana katika asilimia fulani au isifanane katika asilimia fulani, it doesn't matter. What matters ni kwamba umetoa kitu gani, the product ndio ina matter hapo always, siku zote. Kwa hiyo mimi ni vizuri watu kuongea kwa sababu ni unyamwezi. Kwa hiyo it's a very good song, kuna nyimbo kali sana ina unyamwezi ndani yake, ufanye kazi. Yeah, you just have to do work.
Sawa.
Umesema Legacy ni record label ya Marekani. So, kwa mtu Mtanzania anajiuliza inafanya vipi kazi, kwa sababu wewe mara nyingi uko huku Tanzania. Kuna management ambayo kuna wasimamizi wa hii record label, inakuwaje?
Legacy ina watu. Kuzungumzia Legacy au zungumzia kitu ambacho kinapea pea tu anga. Ni watu. Legacy kuna watu East Africa. Legacy makao makuu yake yapo, yani makao makuu ndio yako Marekani, lakini watu wako everywhere. Right now GM wa Legacy yupo Tanzania, manager wa Legacy yupo Tanzania, PR manager wa Legacy yupo Tanzania. So I think Legacy is everywhere. Yeah.
Sawa, tuzungumze kidogo sana na usiku wa uzinduzi wa EP yako. Ulifana kidogo na nilishuhudia watu wengi, lakini moja kati ya kitu ambacho kilinivutia pia ni wale watu ambao walikuwa wakicheza. Madensa baadhi nimeona kwenye video yako, lakini nilimshuhudia pia dancer wa Diamond Platnumz pale. Nikataka kufahamu mlikuwa na ukaribu gani mpaka kuweza kumpata Angel Nyigu kiurahisi.
Angel ni mwana, ni mchizi ambaye naweza, oh, no, nikisema mchizi nakosea, ni mwana, ni mdada ambaye anajituma sana. Sijamjua leo wala jana, ni muda mrefu. Kibiashara, the way ilivyokaa ni kwamba tumtumie Angel kwa sababu yeye ana platform nzuri, ana platform kubwa ya kuweza kusukuma whatever I'm doing. Vile vile Angel naweza nikasema kwamba she's a good dancer. Management ilikaa chini kaangalia ikasema kwamba msanii wetu si ni dancer, show yetu tunaifanyaje, and which hilo wazo la kumnani Angel tulikaa kama team tukadiscuss tukalipitisha. So kwa kumtumia Angel tulikaa ni kama team, so tumemtumia Angel kwa sababu she's a good person na ni hustler sana.
Tuna mipango ya kuendelea kumtumia zaidi au ndo tumemaliza pale?
Yeah, ikiwa kwenye range yetu, ikiwa katika mipango yetu anatumika. Isipokuwa kwenye mipango yetu haitumiki. This is business and this is all what we do. Yeah.
Video nimeona ni kali, location pia za kitofauti. Ningependa kufahamu ni wapi na wapi, na ilikuwa ni Dar es Salaam pekee au pia mlitoka nje ya Dar es Salaam? Ona.
Kona tumeshoot nje ya Dar es Salaam, tumeshoot Tanga, tumeshoot Dar es Salaam hapa hapa ndani ndani huko sehemu sehemu ambazo siwezi kuzitaja kwa sababu unajua madirector bwana hawapendagi siri zao zitolewe. Ehe. Kwa hiyo ni video ambayo imetusumbua kidogo, almost siku 3 4 tunashoot ile video. Unaweza ukaona kama ni vitu fulani simple, lakini at the end of the day huwezi amini imetuchukua sana muda kwa sababu tulitaka tuoneshe vitu tofauti, tusiweke vitu vingi ambavyo vinaweza vikachanganya watu, watu waweze kufocus na muziki na watu waweze kufocus na the dance moves mule. That's it.
Sawa. Ni msanii ambaye uko kwenye game kama msanii mpya na kumekuwa kukizungumzwa sana michongo ya tuzo, na Tanzania tuko tuna tuzo zetu pia, baadaye zikawa zimeondoka, lakini serikali pia imeonyesha nia ya kutaka kuzirudisha. Hebu zungumza pia kama msanii mpya kuhusiana na hili wazo kubwa la serikali kutaka kwa tuzo za muziki ziweze kurudi baada ya muda mrefu kupotea.
Watanzania, get this in mind. Kwa tuzo yoyote ambayo itakuja, Tanzania wapi, just know that your boy is going to be nominated humo. Mimi napenda kuongelea swala moja, tuzo ni motivation. Tulikuwa tukisoma shule unapewa madaftari, of which sio kitu kikubwa, lakini ukipewa daftari inakupa ile kumbukumbu kwamba okay, ni kama alert kwamba nitafanya vizuri, nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo ile ni kama motivation. Tupo kazini, tupo ofisini. Wasanii sisi tupo ofisini, na ofisi yetu ni wapi? Ni BASATA. Kwa hiyo BASATA inakaa chini pale inaangalia sasa, okay, fulani kafanya vizuri, inatupa. You understand? Tanzania inakaa chini, serikali inakaa chini inaangalia kama mlezi. Louis kafanya vizuri, ngoja tumpe tuzo. Kwa hiyo ile pale inani boost mimi kuendelea kufanya zaidi, nipate tuzo nyingi zaidi, ina boost mwingine aweze kufika level ya Louis. Vile vile katika tuzo za nje huko, let's say nje tuzo zao wanavotoa hawana reference, wanachukua reference kutokana na nyumbani kwenu. Ukipata tuzo Tanzania basi ujue BET watakuona. BET watakavyokuona, ukipata tuzo BET basi ujue MTV watakuona. MTV wakikuona basi ujue Grammys, ndio inavyokuwa hivyo. So tuzo I think zirudi, zirudi. Nazisubiri sana sana sana, zije zije.
Ongea mchongo wa BET hapo nimekumbuka kidogo. Tuna mwakilishi mmoja sasa hivi Afrika ya Mashariki, Diamond Platnumz kwenye tuzo hizo. Hebu zungumza kwa wale ambao walikuwa, unajua kuna side mbili, wanaokubali na kuna haters pia. Zungumza kwa wanao hate kwenye hiki kikubwa ambacho tunakipitia kwenye tasnia ya burudani. Kuwa na msanii ambaye ametuwakilisha BET.
If you hate, ukichukia haitakusaidia kitu. Sababu mimi ninachokiangalia, Diamond ni legend, take usitake. Ushanipata? Ni mtu ambaye Yani amefungua njia nyingi, especially kwa sisi wasanii wadogo na wakubwa, utake usitake. Simpigi promo, mimi naongea ukweli. Through Diamond Platnumz kuwa nominated kule inaleta picha nzuri katika tasnia yetu ya Tanzania. Watu wanaanza kuangalia, okay, Tanzania kumbe kuna watu. Tanzania kuna moja, mbili, tatu. Legacy Records wamekuja hapo kwa sababu walimuona Diamond Afrima. They went perform, they went imba, akachukua matuzo, kafanyaje? Wakasema Tanzania kunaweza labda kuna diamonds wengine wapo. Imekuja kuweza ku collect hizo diamonds kwenda kuziuza huko nje. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba it's a good thing. Brother, big up, big up. Chukua matuzo lete Bongo, chukua matuzo lete Bongo. Sisi tuko positive sana, especially mimi niko positive sana. Ila kitu ni kimoja, we have to support each other. Yani it doesn't matter utaenda nje utachukua tuzo utafanyaje, wewe ni mkubwa kama kaka. Ukirudi Tanzania kuna wadogo zako huku tupo, you understand? Let us support each other, tuangalie sasa mwisho wa siku na sisi tuende international, sisi tuchukue hizo BET, kwa sababu wanachukua watu of which sio kwamba hawastahili kuchukua, lakini we need new people ambao wanaweza kuchukua, na hao new people hawawezi kuchukua hivyo hivyo bila kusapotiwa kutoka ndani. Yeah, so Diamond Platnumz, big up. Yeah.
Maliza na mashabiki zako, video mpya lini? Kwa sababu tumeona tayari una video moja na tayari madude yapo. Video kutoka kwenye EP nyingine.
Video mpya inakuja. I don't know ni nyimbo gani. From the EP ni next week something big is going to drop. Umeona kona jinsi ilivyo, something different, expect something different from nyimbo nyingine ambayo inaweza ikaja. So just stay lit.